Mwelekeze mtu ambaye anafanya biashara ndogo ndogo kama ya kwako, au ambaye bado hata hajaanza kufanya biashara ndogo ndogo, lakini hajui naanzia wapi, au hii shilingi 10 thamani ya 100,000 ikipungua shilingi 100 haiwezi kuwa 100,000.
Yeah. Yes. Lazima ianze, haiwezi. Yes.
Anatakiwa afanyaje ili kuweza kubalance matumizi, mapato na nini nimesave?
Matumizi. Yeah, mimi napenda kuambia kwamba wawe wanapenda kuandika.
Mali bila daftari, Mswahili alisema eh?
Yes, hutumika bila habari au hupotea bila habari.
Mali bila daftari.
Ehe. Yaani ukiwa na shilingi 10,000, yaani hata ukiwa na shilingi ngapi, wewe nenda kwenye ile ndoto yako kwamba nataka labda nianze kupika chapati au nataka nianze kupika uji. Vifaa vya uji jamani sio ghali sana. Ukiwa na 5,000 unanunua product zako chache, unazitengeneza mkaa wako, kama siku hizi watu wanatumia sana magesi, unatumia gesi, ni maji tu pale. Labda ukitaka ku advance zaidi unachukua maziwa na Blue Band ili kuweka ladha na sukari. Ehe. Unatengeneza chupa zako mbili, unaanza kikombe shilingi 500. Na unatakiwa uwe msafi. Yaani ukitaka biashara yoyote iwe ya maandazi, ya vitumbua, ya nini, hakikisha unakuwa kwanza pale unapopikia umepasafisha, hata mteja anavyokuja anakuwa anavutika, hata kama ilikuwa hataki kununua anavutika. Umeona? Lakini sio hapo pachafu inzi nini, lakini unapika mtu anakuwa yani havutiwi. Lakini ukiwa msafi we mwenyewe, mtu lazima akusupport. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo, baadaye unaona unapanda unapanda. Na utapandaje? Nishaanza na labda tuseme 5,000 tuisema. Ehe. Labda nimeuza nimepata shilingi 10,000 katika chupa mbili. Hii 10,000 nikitoa ile 5,000 napata faida yangu shilingi 5,000. Sasa ile 5,000 ile ndio naitoa sasa. Nitembelea nauli labda 1,000. Nilinunua maji sijui 500. Nilinunua chakula sijui ni nini. Mpaka unaona ile 5,000 faida imeisha yote, imebakia mtaji. Sasa ukifanya vile kila siku unabakia na mtaji, faida haipo. Inatakiwa sasa ndio ujitathmini, nipunguze nini hapa kwa siku. Kama sehemu inakuruhusu kutembea labda mpaka sehemu fulani, nyumbani labda sio mbali au sehemu unayoenda sio mbali, tembea kwa mguu. Okay, tutasema labda zile chupa ni nzito. Basi uwahi kutoka nyumbani ili upate usafiri wa mzuri. Kama ni daladala inakuwa halijajaa sana, yes. Unapata kiti unaenda sehemu hiyo. Kwa hiyo pale umesave shilingi ngapi? Shilingi 1,000 labda.
Shilingi 1,000
Ehe. Kama ulikuwa unakunywa maji ya shilingi 700 kila siku, jitathmini, basi mimi niwe nabeba maji yangu ama ehe, kwa sababu si unajitafuta bado, usitake maisha ya starehe wakati bado kabisa.
Kutoka na kutoka.
Ama nitakuwa nakunywa maji ya 500. Umenielewa? Ehe. Kula sijui umetamani chips unaenda kula na hiyo hiyo 5,000 unakula chips. Ah ah. Nikienda kwa sababu uji almost ni mpaka saa 5 ushamaliza uji. Unarudi nyumbani. Ukisharudi nyumbani, pika au kiporo kilibaki kula. Yaani wewe jinyime, ukitaka maendeleo jinyime. Wanakwambia ukitaka maendeleo, ukiona watu wote walioendelea waulize. Wanakwambia ha, yaani wewe unapata shilingi 5,000, unatumia shilingi 3,000, alafu unajiita unafanya unataka uende mbele, huwezi kwenda mbele.